Kutoka Bungoma ni kwamba gavana wa Bungoma Kenneth Lusaka ametoa onyo kwa maafisa wa ulinzi wanaokiuka maadili akisema watachukuliwa hatua kali za kisheria. Aliyasema haya wakati wa hafla ya kuwapandisha ngazi maafisa hao na wale wa utawala katika vitengo mbalimbali wakiwemo wasimamizi wa vijiji. Aidha, Lusaka aliongeza kuwa hatua hiyo itapandisha hadhi ya huduma bora kwa wananchi wa kaunti hiyo.
It will be completely out of order for you as a village administrator to stand in any meeting and say hata hii serikali sijui inafanya nini. And we are wearing uniform. Hey, mnasema, and we get these things, some of you tunasikia unasema hii serikali sijui inafanya nini. Wewe simama utetee serikali. If you don't want, you go out and criticize it. Lakini so long as you are there, kama mimi, I belong to a formation called Kenya Kwanza. I cannot stand to criticize Kenya Kwanza whether I want it or not. That I can do it with my wife when we are the two of us. We can disagree. But in public, I must defend something called collective responsibility. Some of us, mkiona tumefanya miaka hii, it's not that we are foolish. Not that we cannot say some of these things people are saying. Lakini lazima ukuwe mwerevu. Ask yourself what you are saying. I have served for 38 years. I thank God. Naweza kusema vitu mbaya sana if I want. But ask myself, so how does that help me? Eh? Inanisaidia aje? That you must be careful. So enforcement officers, let us use the law. Our village administrators, you are our grassroots mobilizers, you are our grassroots. Hata kama una opinion gani, hiyo opinion kaa nayo kwako. Kaa nayo kwako, lakini kwa public, you must put government first. Just be a good person, just work, do the correct thing. Kwa sababu watu siku hizi wataweka pressure, wakiweka pressure mingi tutakutoa. I will find out, I will investigate. If you are not doing the correct thing, I will just move you. Ukienda kulala, ask yourself, hii pesa nimekula mshahara, have I worked?